Umetoka kuzungumzia kwamba Wasafi walitengeneza kumpoteza Aslay ili mradi ya Mbosso apandishwe.
Walitengeza bato kubwa sana.
Bato.
Bato kubwa sana ya kumpoteza Aslay ili Mbosso apandishwe. Na nashangaa Mbosso mwenyewe mpaka sasa hivi yuko pale pale. Kwa sababu Mbosso ndemo na miwa Wasafi ni kama Mbosso wa Motobendi, ya Motobendi. Yaani yule yule, hana alichobadilika. Mbosso wa Wasafi na Mbosso wa ya Motobendi, yaani ya Mbosso ya Motobendi alikuwa mkali. Sawa? Pale ameenda kwenye brand, yani mwisho wa siku kuna vitu vya starehe na mambo mengine ambavyo vimebadilika. Sawa, lakini mimi naona mziki ni ule ule. Hamna kilichobadilika. Mziki ni ule ule, tunzi ni zile zile, ladha ni ile ile, hamna kilichobadilika. Kwa hiyo ukiniambia leo hii, si ndio bana, wanajaribu sana kumsupport yule dogo Mbosso, wamepotea. Unaelewa? Aslay anarudi kwa moto mzito na watakuja kuona aibu. Umeelewa sijui? Watakuja kuona aibu. Huyo Rayvanny huyo atafichwa mfukoni. Mbosso mwenyewe atafichwa kwa sababu Mbosso tumemfundisha mziki wenyewe. Mbosso kafundishwa mziki. Mbosso kafundishwa mziki na Aslay. Enoki kafundishwa mziki na Aslay. Kundi lote ya Motobendi walishawishika kutokana na Aslay anavyofanya vizuri. Wakajiunga nao. Na Aslay ndo baba lao ya Motobendi. Na wataendelea kuwa baba lao mpaka kesho kuhusu wale watoto. Ndio maana watoto wengine wamepotea potea. Umeelewa? Nitaongea na Team Konde. Ikibidi tumrudishe na yule Enoki kidogo. Mna sauti kubwa kama ya kwangu. Yuko yule dogo yuko bora yule. Yeah, lakini habari ya mjini upande wa pili ndio walimpoteza Aslay, na Aslay walimpoteza tu kwenye ramani. Aliteleza tu kidogo, anarudi. Na kama ameshakamata mkono wa Konde Boy, ameshashika daftari la Konde Boy, shughuli wanayo. Mimi nakwambia hivyo.
Mwaka 2017 ndio mwaka ambao Aslay aliachia kazi nyingi sana, na ndio mwaka ambao Aslay alikuwa akifananishwa sana na Diamond. Kutokana na show zake anazozifanya, mafansi ambavyo alikuwa amempokea. Lakini miaka miwili mbele 2019 Aslay alianza kupotea. Watu wakaanza kusema kitu gani ambacho kimempoteza Aslay kwa kipindi hicho, kutoka kwenye kufananishwa na Diamond mpaka kwenye kupotea, mpaka sasa hivi Aslay anajitafuta tena arudi. Ni stress tu za mama au kuna figisu nyingine au mambo mengine ambayo yalipita katikati?
Kwa hiyo nafikiri muziki wa Aslay unaweza kumpa stress. Eh? Yule mkomavu nimekuambia ameanza kuimba muziki kipindi yuko mtoto mdogo. Atakuwa na stress gani za muziki? Eh? Walimuibia flash hapo, unakumbuka ile flash ilibwa na kina nani? Unakumbuka ile flash ni nani waliichukua? Ni nani akitaka kuharibu muziki wa Aslay? Na ndio maana kama unakumbuka Aslay alitoa ngoma zaidi ya 9 au 10 kwa mpigo. Unakumbuka zile ngoma? Na zote zikabamba. Maana yake Aslay aliwaonyesha kwamba mimi kimziki ni mkubwa, labda kiumri. Kwa hiyo hiyo flash mliochukua si kitu. Sawa? Mimi nimeshatoa hizi ngoma. Tuone na nyinyi hizo ngoma za kwenye flash, na tunajua flash walizichukua kina nani. Na machawa ndo walitumwa ili kumuua mtoto wa watu. Sasa flash imewasaidia nini? Lakini tulikuwa tuko pembeni tuangalie nyimbo gani katika zile ngoma ambazo zipo kwenye flash zitaimbwa wapi, shughuli ianze. Lakini wana bahati, walijua kucheza na soko. Walijua hizi ngoma hata kama tukizitoa tukiiga sana hamna. Lakini walioiba ile flash tunawajua, waliompoteza Aslay tunawajua. Sasa Aslay hajapotea. Aslay yupo. Kwa sababu kupotea mtu ambaye hana maisha ya kula, hana sehemu ya kulala, hana mandinga makali, hana familia. Dogo Aslay ana majumba ya kulala, au sio bana? Ana mandinga ya kutembelea na biashara zake. Bado hajapotea. Maana yake alikuwa anajisearch tu. Ndio maana nimekuambia alikuwa na stress za hapa na pale. Na yule dogo ameondokewa na mama yake kipindi kwa mtoto mdogo sana. Na kipindi hiko ndo anaanza kutafuta maisha. Kwa lazima stress ziwe nyingi. Alikuwa anapambana kimziki ili kufanya mziki ufike mbali. Sawa? Lakini kwa sababu alikuta kuna mablo, kuna makaka bado wanazidi kumkandamiza, wanampiga bato za hapa na pale mpaka wakamuibia flash yake, akaona bora kwanza upepo au ache upite kwanza. Aangalie mambo mengine. Ndo anarudi sasa. Alafu amerudi kwa mikono mjomba Mchumali. Amerudi kwenye mikono salama. Mbona balaa lipo jamani? Kuanzia kesho tutaanza kupata matusi, kuanzia kesho tutawajua waliolala wataamka, kuanzia kesho tutajua mapovu. Unajua mapovu na maneno makali kuanzia kesho mpaka yaani mpaka Ijumaa tumeshajua nani katukana, nani kaamka, nani hajalala. Yeah.
Alikuwa anafananishwa sana na Diamond kwenye show zake. Alikuwa anafananishwa sana sana sana.
Na ndo wao wao waliomuua. Nimekuambia kama mtu alikuwa anafananishwa na Diamond, Diamond anapenda kufananishwa na mtu. Eh? Diamond alivyoona anafananishwa na Alikiba, akamletea bato zake za ajabu ajabu. Alikiba sio mtu wa mambo hayo, amemshindwa. Sawa? Umeelewa? Akina Ben Pol wote wako wapi? Umeelewa? Yeye yule. Jux sasa hivi yuko wapi? Jux sasa hivi si ndio anajifanya Jux sasa, hebu nikuulize kitu. Mziki wa Jux wa miaka 3 nyuma ni mziki huo? Jux one trend anaitafuta kwa manati.
Kwa nini?
Sijajua sasa.
Kuna kitu gani ambacho wewe unakiona?
Jux alikuwa ngoma moja tu, baada ya masaa 24, baada ya masaa 48 ngoma iko juu. Namba 1 trending YouTube. Sasa hivi Jux trending anaitafuta kwa shida. Kwa nini muziki wake hauna ladha? Umeshapigwa bato tofauti tofauti. Sawa? Nay wa Mitego wakwenda kuchukua 120. Nay wa Mitego. Lakini kwenyewe anachukua. Hawa tayari waishafunikwa funikwa na Mwambino hawa. Hawawezi kutoboa tena. Watabaki hivyo kupiga piga sijui sherehe sherehe, sijui nini vinini vinini, sijui muziki umeisha. Wako sebleni na katika viuno na kunywa kunywa vipombe naona pia na cheers, maana Baba Levo anavua tumbo anafanya fanya. Yaani Baba Levo anavua shata na tikisa tikisa tumbo, ndio ujue pale mipango hamna. Uliko muziki unaojua. Studio nyimbo, studio nyimbo. Hamna kiki huku baba. Ya huku sasa tushiki viuno. Wala chomeka chomoka au sijui hamna, wala chomoa chomeka huku hamna. Huku bato tu bato, muziki muziki, mkwaju mkwaju, fimbo tu fimbo. Tunawachama chao upande wa pili. Ila muziki upande wa pili hamna. Na huyu Aslay ambaye alikuwa anafananishwa na Diamond, maana yake Diamond alikuwa hataki. Ndio maana nimekuambia waliomuua hawa wenyewe, waliompoteza ni hao wenyewe, waliomuibia flash ni upande huo wa pili. Nani asiofahamu?
Unataka kusema kwamba urudiji wa Aslay kwa maana nyingine kwamba kuna baadhi ya wasanii wa Wasafi wanaenda kupotea.
Itawakera sana, sio wanaenda kupotea. Sasa wewe vile yani toka Aslay ajulikane tu yuko karibu na Harmonize. Mji umeenda wapi? Mji si wote uko Timkonde? Au uko wapi? Mpaka wao wanataka kujiposti huyu mke wangu. Sisi tunajua kwamba wewe ile danga lako unapiga nalo mikasi fresh, hayo maisha yako binafsi hayatuhusu. Sisi tunajua kitambo kwamba huyo ni demu wako. Wala haina haja kukaa kwenye media ukaanza kutuambia huyu mke wangu. Utajua wewe.
Nani huyo? Nani huyo?
Si Mwambino?
Kwa nini wakuua kiki?
Mwambino sasa ni mradi uwe kiki za Makonde, Makonde atumie kiki. Umeelewa? Makonde atumie kiki. Wewe tangaza huyo mke wako, mchepuko wako, wewe mkeo umemuoa, silana hizo, silaha hizo. Wewe unamwambia mtu huyu mke wangu, mkeo hujamuoa. Kwanza kiumri tu kwanza kama inakuwa iende yani. Umri wa Diamond na umri wa mtoto mdogo sana. Lakini kwa sababu haya mambo yanafanyika upande wa pili, waandishi hamyaoni hayo. Ila angefanya Harmonize kelele kibao hapa. Ya. Harmonize kikoa na koa. Akivuta sigara avuta sigara. Mbona kule kuna mambo ya kipuuzi yanafanyika? Mbona nyinyi waandishi hamuendi? Tena yanatia aibu eti huyu mke wangu. Why? Unajimaliza wewe mwenyewe kimya kimya.
Piga mabusu makisi.
Piganeni mabusu, kisianeni, au sio bana?
Unaona viuno,
Muposti picha hamna kiuno bana, kiuno kama tairi bana. Wewe vipi bana? Wewe unakijua kiuno wewe?
kiuno cha Zuchu akiwa anamkatikia Diamond.
Kiuno cha Kajala kila sasa Zuchu na kiuno, Zuchu na kiji kiuno.
Lakini si uliona kile kiuno wakati anamkatikia viuno?
Kiuno kama nyigu. Sasa kiuno gani kile? Eh? Mimi najiona bana, mimi ninachokiona Mwambino hapa anajishushia brand tu. CV zake zote zilishashuka. Na ndio maana sasa hivi hata watu wazima wenye akili zao kama wenye dingano kama sisi, siwezi kumfuatilia. Na kufuatilia kuna Zuchu? Ah, wewe una mziki tena wewe. Nitawafuatilia hao kina Marioo hao.
Kwani Zuchu sio mwanamke?
Ah, ni mwanamke lakini sio type ya Diamond. Diamond alikotoka kwenye type zake. Amekuja huku Uswahilini. Kama umekuja Uswahilini basi umetukuta Waswahili wenzako. Twende kazi. Lakini pale hamna mwanamke.